Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Billnass pamoja na Nandy. Billnass pamoja na Nandy. Mimi leo bwana hapa nimepita pita huku nimekuta wameposti vitu vingi sana na mimi nikasema si mbaya. Nitahakikisha kwamba vitu vyote hivi bwana mnavipata vyote bila kuacha hata kitu kimoja. Hapa bwana, kitu ambacho Billnass ikaweza kuposta, ameposti hapa video akiwa na Nandy. Alafu Nandy alikuwa wakicheza huu wimbo wa mabosi. Sasa Nandy anakatika na nini. Sasa hii tabia ya Nandy kama kuwa anamsusia fulani hivi, Billnass anamsusia wowowo. Inavyoonekana ni kwamba ni anaipenda sana. Mara ya kwanza tuliweza kuona gym, lakini sasa hivi tena tumeona hapa wakiwa hapa sijui anataka kupanda rift nadhani, wakiwa huko Italy. Nandy tena hapa anajaribu kumsusia susia Billnass wowowo, anajaribu kumsusia Billnass wowowo. Sasa hapa Billnass amekuja na kupost hiyo video, alafu anakuja na kusema kwamba tunalindwa na Sagodi pekee. Unaona bwana, tunalindwa na Sagodi pekee. Huyu akaja akasema anaonekana Nandy anapenda sana kamchezo. Huyu akaja akasema sana, ndio maana anampenda Billnass kwa sababu kwamba kazini kwangu kuna kazi. Kwa sababu kwamba ndio kwa mumewe, lakini huyu akaja akasema kwamba simpare. So unavyoonekana ni kwamba Wapare wanapenda sana michezo. Huyu akaja akasema kwamba umeniwahi, wanapenda hao balaa. Huyu akaja akasema kwa hiyo Wapare sisi ni michezo au sio? Huyu akaja akasema pia kwamba ila wewe, kwa sababu kwamba inaonekana anaimiliki jimbo anafaidi kinoma. Huyu akaja akasema au sio? Kwa sababu kwamba jimbo lipi tena jamani, au jimbo lisilo na mgombea. Huyu akaja akasema ngoja nije DM sasa, jimbo liko wazi. Huyu akaja akasema jimbo limehama. Huyu akaja akasema limeenda wapi tena? Kwa sababu kwamba pumbavu kabisa. Wanachukuliaje dada zetu hawa? Huyu akaja akasema designer wa Billnass apewe ulinzi jamani, hawezi kumvalisha vishati vya wauza ndizi wa Rombo. Huyu akaja akasema kwamba nilikuwa nasubiri hii comment, ngoja nilie kwanza. Na alivyosimama katulia kama Michael Jackson ila waja. Huyu akaja akasema dia fashion hizo, kwa sababu kwamba wale wa pale anasema kwamba wale wa pale useri au sio? Huyu akaja akasema pia kwamba oh, but why Rombo jamani? Huyu akaja akasema kwamba du, watu mnajua kuchekesha kweli. Kwa sababu kwamba kwa nini Rombo? Kwa sababu kwamba nimejua kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema ila Nandy akiwa na mumewe ana kaumalaya fulani hivi. Alafu kuna hivi vidada vya Mbagara kazi kufanya umalaya kwa wanaume za watu. Huyu akaja akasema Mbagara kijiji sio? Huyu akaja akasema mbona Mbagara sijapenda. Huyu akaja akasema pia kwamba Wambagala necessary. Huyu akaja akasema pia kwamba Shemo bado kiuno ni kigumu. Akiingia gym akumbuke na mazoezi ya kunyumbua mwili. Huyu akaja akasema pia kwamba mume wake hapendi cha kunyumbua, upo nyonyo. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa mauno ya kuona mumewe sisi tuone ya nini? Hebu tulia, hiko kiuno anafaa kuona baba naya. Huyu akaja akasema akupe wewe basi hilo uno linahusu. Huyu akaja akasema kama unapenda ikapo gonga like hapa. Huyu akaja akasema uvivu tu wa kulima huo. Kwa sababu kwamba nenda huko na masikio yako kama kisosi. Huyu akaja akasema pia kwamba unalindwa na nani wewe? Umepata kitonga kichwa kama eti kalio la Wachaga. Hamna kitu dada, anawalisha, anakulisha, anawalisha familia nzima. Huyu akaja akasema he, sasa si ungane naye mlishwe wote. Huyu akaja akasema kwamba huyu fundi Michael wabili simtaki aisee. Huyu akaja akasema mavazi bure. Huyu akaja akasema pia kwamba MC Garabia akaja akasema ila nyie. Huyu akaja akasema unatamani ndoa irudiwe sio? Huyu akaja akasema we Garabi tena nyamaza kabisa. Au ulitupostia video na mkeo mpaka leo inaniuma. Mnatuumiza single people. Huyu akaja akasema pia kwamba alivyosimama utadhani teen white. Huyu akaja akasema ila watu, kwa sababu kwamba subiri jibu kama bomu. Kwa sababu kwamba kwa kweli hapa nimemkanyaga, anihurumie mimi shabiki yake kindakindaki.
Akaja akasema ndugu zangu, naombeni mnisaidie chochote niweze kumsaidia mama yangu, anaumwa sana, kwani nilimpoteza baba yangu, alifariki kwa saratani, aliteseka sana mpaka ikamfanya ashindwe kutembea. Alikuwa ni wa kulala tu kwa tumbo, ila akafariki. Baada ya baba kufariki, dada yangu aliugua kisukari iliyomfanya figo zake kufeli na kuanza kusafishwa damu, yani dialysis, ila akafariki pia. Kwa yeyote anayeweza kuja kumuona mama nitashukuru sana pia. Naombeni kwa anayeweza nisaidie nipate kazi, nitashukuru sana, kwani hakuna mtu ambaye anaweza akanisaidia. Kwa anayeweza anitumia chochote, namba akaiweka pale. Wacha nitaje hii namba 075624 8206, anaitwa Alexander. So hapa kumwambia pole sana ndugu yangu. Huyu akaja kiredio akaja akaweka tu emoji ya kucheka. By the way, tunaendelea na comment za Nandy za kwa Billnass hapa. Huyu akaja akasema kiredio ishia huko huko, huku tunaomba usije kabisa. Akaja akasema in love with this couple. Huyu akaja akasema kama haoni uno la Nandy vile. Billnass kwamba kama halioni uno la Nandy. Yakaja akasema kwamba naenda kama Nandy jamani, kwa sababu kwamba wadada wa kazi za ndani tunao. Huyu akaja akasema ila nenga kwa sababu kwamba kibana boy. Huyu akaja akasema kwamba filter imegoma. Huyu akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba maisha hutakiwi kukosoa, kwamba kwenye maisha maishani hutakiwi kukosea kuoa. Hadi nenga kaanza kuwa bonge. Huyu akaja akasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema ila Billnass. Huyu akaja akasema like nyingi kwa upoaji wa hii kapo. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Nandy kwa sababu kwamba Kanye West wa Bongo, kwa sababu kwamba hii kapo. Anasema good, God is good in general.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.